Yaani hapa sipati picha Chiku huko. Maana na mdomo wake huo na hanaga breki ya mdomo. Atakapokuwa na wajibu huko. Haki ya Mungu Chiku nitaondoka nitamwacha hapa. Kwa akili zake ninavyozijua na jenereta lake lile na alivyo hawezi kujizuia. Lakini huyu mzee, yani mzee ndo kutufanya sisi mpaka tunaletwa huku. Yaani tunawekwa rumande huku, afu mzee yuko anatia mpagula tu mtaani huku. Yaani mzee katuponza, lakini sema hamna shida, lakini itajulikana tu. Ngoja kwanza tutoke hapa. Tukitoka tu hapa, yule mzee nitakula naye sahani moja. Yaani yule mzee, yaani nashindwa hata nifanyeje, lakini mzee yule kiboko. Yaani katuuzia kesi mchana kweupe kabisa. Na nilikuwa naye mzee akafyatuka huyo. Si. Hapo sasa hivi sisi hapa ndio tunatiambugira sasa, tunaojua kwa vitu ambavyo yani hata tujui ni nini. Ila huyu mzee huyu hapana kwa kweli. Ila ngoja Chiku amalize na mimi niende. Na najua Chiku atakuwa shawavuruga huko, kawachambagula kawachanganya, maana yule mtoto wa kike yule. Maana yule mdomo hapana kwa kweli. Sasa ngoja wavuruge huko na mimi niende nikafurumue, alafu baada ya hapo mtajua. Na wale tukitoka tu hapa yule mzee ndio itakuwa kazi yangu sasa. Wewe subiri. Aya, naomba niendelee maana pointi ya msingi nayoikumbuka yenye mantiki ni ile ulisema kwamba yule lile lizee ni baba mkwe wako, si ndio? Sasa nilitaka kujua ni kwa muda gani umeanza kumfahamu yule mzee akiwa kama baba mkwe wako.
Yule mzee nilimuona, nakumbuka ni siku ya harusi tu. Baada ya hapo ndo tukakaa kama miaka ikapita kama 10 hivi, yule mzee tena ndo akaja akarudi, ndo likaanza varangati kama mnavyoona hivi.
Chongaya mambo. Ina maana toka miaka yote 10 baada ya kuolewa ulikuwa umetuliza tu, umebweteka hilo komwe lako mpaka miaka inapita hata kuwasiliana hamuna, mpaka mzee anafufuka huko alipokuwa anakuja ndio anaanza haya mashamsham, si ndio?
Asa afande, mbona kama na wewe unateleza kidogo, akili zako kidogo zimefyatuka. Asa ulitaka yule mzee niende nikamfanye, nikamchimbe, nimlete au nifanyeje sasa? Kwa shida ipi?
Alafu kwanza shika adabu yako, aliyefyatuka akili ni baba yako na huyo baba mkwe wako. Si unanielewa? Mimi ni msomi, zipo humu zina make sense, si unanielewa? Yaani ni bora uwe msomi na akili siwepo. Sio unajiita msomi alafu ndani ni mafi tu. Iwe, hebu jaribu basi kuzuia uwe na breki kwenye huo mdomo wako, unanielewa? Unaniconfuse hapa, nashindwa kuchanganua mambo, kupangilia vitu kisomi ili vitu viweze kwenda kwa mpangilio na muda. Sasa unavoropoka ropoka sijui nini. Afande Kibinda, una shida gani wewe? Au ni shida la kukosa elimu? Unajua shida ni nini afande Mjuni? Ni kwamba unalopoka vitu ambavyo haviendani na wewe. Sasa kila saa sijui msomi msomi. Msomi mambo yenyewe anaenda ovyo ovyo tu akilini mwako huko, najua sija amejaa nini, sijui ni maji, sijui ni mafi, na sina kukuelewa.
Mimi mwenyewe najiuliza hiyo elimu anaosemea yeye, sijui anajiita msomi. Elimu ya nini, kuhusu nini? Maana hata simuelewi ndugu yangu. Ukiongea kitu kidogo anafyatuka. Oh, msomi, msomi kwa kipi? Msomi wichi? Msomi huu?
Yaani kidogo umenikosha, umeokota okota iko kiwichi sina kihuu, sijui ulivitolea wapi, lakini hivyo ndo vitu vyangu, sio nielewa. I'm professional. Kwa hiyo naomba niendelee, tusije tukapoteza muda, maana wasomi tunathamini muda, sio nielewa.
Baba, tuendelee tu kupoteza muda, maana ndo kazi ulionayo sasa.
Haya, naomba kidogo komwe lako litulie hapa, sawa? Haya, hili lizee baba mkwe lako, lilianza lini wizi au utapeli alianza lini?
Kwa kweli mimi hata kusema sijui utapeli sijui nini, sijui. Mimi nachojua yule mzee kidogo kichwani asijachaji. Ndo hivyo tu, ana uswahili uswahili tu, ni mjanja mjanja.
Chonka. Yaani hapa ndo ambapo nilianza kusema kosa la jinai, si unanielewa? Kwa sababu hapa unaanza kumlinda uwe muhalifu pamoja na wewe mwenyewe, na kijumlisha wote mnakuwa matapeli kwa sababu unamlea. Sasa hapo unashindwa kuongea ukweli, yuko tu unaropoka ropoka vitu ambavyo havieleweki kama sio msomi. Sasa afande Mjuni, mbona kama akilini wako nati zimelegea? Yani kama akichaji hivi na bichwa lako kama filimbi. Mtu kakwambia kwamba yule mzee anamjua kwamba Mswahili Mswahili, ana ujanja ujanja kichwani kidogo, dishi Sasa wewe unasema kwamba yeye anamutetea, anamuteteaje sasa hapo? Hivi afande Kibinda, nikwambie mara ngapi uelewe? Wa kunielekeza mimi hii kazi lazima awe msomi kidogo, mwenye education kichwani. Sasa wewe kichwani patupu, umeiba tu ya uniform unakuja hapa kunielekeza. Unanielekeza nini sasa? Tena nikwambie sasa afande Mjuni, wa kukuelekeza wewe haina haja elimu kubwa. Yaani hata mtoto wa chekechea anakuelekeza kwa sababu akilini mwako hamna kitu. Hilo bichwa limekaa kama jagi tupu. Unanielewa? Au labda bichwa hilo kuna sehemu litoboka akili zote zikamwagika. Kwa sababu vitu ambavyo unavyoviongea hapa unajiita msomi. Msomi ya wapi? Shida ni kwamba ukibishana na mtu ambaye umemzidi elimu inakuwa kama unapunguza baadhi ya ukauwezo kidogo ka umaarifa, kwa sababu yule mjinga anajaribu kuwa anakupotezea muda, umueleweshe haelewi kwa sababu hana utambuzi. Si unanielewa? Ehe, naomba niendelee. Haya binti Komwe, maana huyu mwenzangu huyu msaidizi ni mwenda wazimu, elimu kidogo pungufu. Sasa ningependa kujua yule Lizeri tapeli ambaye ni baba mkwe wako, alifika lini kwako hapo? Alikuja lini, mwaka gani na siku gani? Nataka nijue.
Yaani bora hata wewe mwenda wazimu kuliko wewe mwenye wazimu kabisa.
Binti unasemaje? Umeanza kutusi serikali eti? Ametusi serikali au amekutusi wewe mkosa akili? Usitoe macho kama umenigwa na kipande cha muhogo. Mimi tokea mwanzo nilikuwa naanza kupata wasiwasi. Kwa nini unakuwa na mfukunyuku na fukunyua fukunyua? Ina maana we kuna mtu unachukua hizi taarifa unapeleka. Licha kuwa unasambaza umbea, lakini ninahisi kuna mtu kakupa kazi hii ya we kuchukua hizi taarifa umpelekee.
Sasa wewe Jumbe, mimi ni nani sasa wa kunipa kazi kusema kuwa nampelekea sijui nafunyukua nini? Mbona unaongea vitu ambavyo hata sivielewi?
Yaani wasiwasi wako tu na navyoongea ongea tu unajigonga gongo unajikwaa tu, na hiyo sura yako ilivyovuruga vurugana hapo inaonyesha kabisa wewe kuna mtu anakutuma uje uchukue taarifa umpelekee.
Mbona kama leo unanikomalia hivi? Mimi si siku zote nakujaga na kuoji na kuuliza, na ukiwa na matatizo nakuja kukuuliza. Kwa nini leo ndo ujikute unifikirie hivi?
Haya, Amina cha umbea sasa, we mpenda umbea. Kwani sasa hivi ulikuwa na kazi gani ambayo unafanya? Mpaka kufanya uache ikutoe huko ulivyomkeleketwa mpaka ukaja ukanifuata hapa. Ulikuwa huna kazi ya kufanya au ni nini kilichokufanya uje hapa unifate?
Si nilikuwa napika nikabandika mboga ndo nikaja hapa.
Umeona sasa Amina jinsi ulivyo? Yaani kumbe hata kupika hujamaliza, umefyatuka mwe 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 mwe. Ukaja hapa. Ulivyoniona tukasema tayari hapa nikamfunyukue. Kuna kitu. Wakati mara ya kwanza siku ulivyokuja hapa nilikufukuza na nikakataa kabisa. Sitaki kukupa taarifa yoyote ile. Sasa kilichokufanya leo utoke huko uje hapa wakati mara ya mwisho nilikufukuza ni nini?
Ila we Jumbe, mbona leo kama vile umekaza fuvu uso mpaka kipara? Yaani unanikazia mpaka kipara kinatoa mishipa hicho. Sasa kwani wewe kinachokufanya mpaka ujue mtu kanituma nini? Mimi si watu na kujaga tu napenda kutafuta taarifa nijue. Kwani shida iko wapi? Kwani leo unanikomalia hivi? Leo umekula nini wewe? Au ni njaa inakusumbua?
Yaani wewe Amina, hamna siku ambayo ushakuja hapa tukaongea mambo ya maendeleo, ya tufanye nini, ya ushauri nini. Yaani wewe ukija tu hapa ni kufukunyua fukunyua tu, upate vitaarifa, ukavisambaze huko au umpelekee huyo mtu ambaye anayekutuma. Yaani vitu vya msingi vya kufikiria kama mtoto wa kike tufanyeje maendeleo ya kijiji, tulime, tuongeze heka, msimu huu tupande nini, mvua hamna, nini hamna. Wewe unakuja tu kuna kimeendelea, finyu finyu. Hapa nakwambia leo hamna taarifa yoyote na sina nachojua. Kama una mambo mengine ya msingi, shatuka.
Yaani wewe Jumbe bwana, kumbe nywele hamna na akili nazo hamna. Sasa wewe ulitaka mambo ya maendeleo, tuendelee twende wapi? Kijiji chetu kama unavyokiona hiki hiki, yaani kama sio kulima, basi ni kuvuna. Yaani ndio hivyo tu, hamna kitu kingine cha msingi. Kulima, kuvuna, kula, kulala. Na mimi nimejiongeza kipaji kingine na chapa umbea. Sijui unanielewa?
Wewe ndio maana wanakuita msimbe wewe. Hutokuja kuolewa na umbea wako huo.